Simba Sports Club. Sisi klabu ndogo ni klabu kubwa. Alafu muonesha uwezo mkubwa katika mashindano ya kimataifa. Si ndio? Alafu na labda afahamu kila hizi timu zinavyozidi kuwa kubwa ndipo zinapokuwa wapinzani wa timu zingine.
Ndio.
Ndio.
Na sifa ya kuwa mpinzani wa timu zingine mojawapo ni kudhoofishwa. Labda watu wafahamu tu. Sifa ya kuwa mpinzani shekhi mojawapo watu kukudhoofisha.
Watataka wakudhoofisha ili usiwabugdhi.
Leo hii TP Mazembe na AS Vita unaonaje nguvu yao tofauti na mwanzo?
Hapana.
Unajua kwa nini? Baada ya kugundua Waarabu kwamba hao ndio wapinzani wetu wakubwa sasa, wakaanza kuwadhoofisha. Kikosi cha kwanza cha Mazembe cha AS Vita kinachokumbuka kimpiga Simba goli 5. Kitafuta sasa hivi wanakiona. Chote.
Kile ondoka ondoka.
Watu wameondoka nacho.
Wametawanyika.
Na mmoja anakuja Yanga.
Chote watu wameondoka nacho.
Wameachiwa manyoya.
Wameachiwa manyoya. Kwa sababu wale ile klabu inakuwa uwezo wao wa mishahara ni mdogo. Wanakuja watu wanatoa mishahara mikubwa. Sasa silaha moja hapo ya kuzuia haya mambo sasa. Mashabiki wenu sasa hivi wanapenda raha. Mshaonjesha nusu ya raha. Hiyo maana naongea na matajiri hapa. Mshaonjesha nusu ya raha. Sasa mnapofanya hivi mtaje kuua watu. Cha msingi sasa hapa ni kuboresha katika mishahara Edo. Ina maana wale watu wakifika labda mshahara milioni 45 kwa mwezi, ina maana sasa hivi vilabu vyetu vyote tayari kuanza kulipa milioni 50 kwa mwezi. Vipo tayari Edo? Jibu havipo tayari, basi mashabiki waendelee kukubali maumivu kama haya ya kila siku ya wachezaji kuondoka zao.
Bwana, nasikia
Yes Edo. Tia neno lako.
nasikia Miquissone 34 kwa mwezi.
Kwa mwezi.
Hapa au kule.
Umemwonea Miquissone. Umemwonea Miquissone.
Mkongwe, hapa au kule nakwenda.
Kule.
Hiyo milioni umemwonea Edo, mimi nakupa chukua hii.
Kidogo ile.
Miquissone, mishahara ya juu ya Al Ahly unajua? Mtu abeba mpaka B kwa mwezi. Ule goalkeeper ule nani ule? Goalkeeper lao mpaka B anachukua kwa mwezi, bilioni 1 kwa mwezi.
Wa national team.
Ndio Miquissone akachukua 34.
34, Chama 25.
Bado ani itakuwa hiyo itakuwa hii 34 mmpunguzia, yani hapo mimi nakika hapo.
Yule mtoto alimwadhiri yule goalkeeper kati kati ya
Nataka kwa mwezi Miquissone akabeba hata 500.
Wapi?
Wewe kumtumia mchezaji wa mtu picha zako zisambae, mchezaji wa mtu ambaye ni mali ya mtu avae jezi zako za mazoezi ni kosa kubwa sana.
Ni kosa. Ni kosa. Kosa kubwa sana.
Kabisa. Na ukiona mpaka mtu kavaa jezi kafanya hivyo ujue hilo jambo.
Kafanya hivyo.
Na labda mimi ni tofauti na watu wote.
Lishamalizika siku nyingi.
Mimi ni mtu ambaye kutumia sana akili.
Mimi najua.
Mimi siburuzwi.
Mimi najua.
Mimi ni kwa hivyo.
Wewe sio bendera kufuata upepo wewe.
Na watu wengi misimamo yangu huwa hawaielewi mwanzo, ila baadaye wananitagi sana wakishaelewa. Mimi wasiburuzwi. Ni mtu ambaye anachukua kitu na kitu. Chama kaondoka na Simba Sports Club hapa kuelekea Morocco.
Yes. Morocco.
Si ndio eh?
Kasafirishwa na Simba ujue.
Katika picha za Simba kwenye kambi ya Simba ulimuona Chama hata picha moja?
Sijamuona.
Picha za mazoezi.
Mimi sijamuona. Na jana nimeposti picha za Simba, za wachezaji wa Simba.
Baada ya kufika pale haujaona eh? Why uone picha ya Chama kavaa jezi za mazoezi za Berkane? Picha naona vizuri, nakupa ndio vitu. Chukueni hivi vitu jamani, mimi nitakufa. Mimi binadamu. Wewe nikwambie jamani, mimi binadamu.
Inatosha.
Edo Kumwembe.
Vitoe hivyo vitu usikae navyo huko vikakuua.
Mimi binadamu, mimi nitakufa jamani. Chama kafanyaje? Kwa nini inaonekana jezi za mazoezi za Berkane wakati ameondoka na timu yake Simba Sports Club? Na why katika mazoezi ya jana star hivi umeona wapi wewe? Star wa timu.
Star ndo picha na kamera inamfuata.
Kamera isimfuate mazoezini, star wa timu ikamchukue mtu. Umeona vitu hivyo? Wewe una akili, wewe una akili. Lakini sasa uoni kwenye kambi yao sasa star, mimi nimesearch jana kwenye page, katika page ya Simba.
Bana. Kwanza inahusiana na ile live ya siku ile. Inaweza ikahusiana.
Labda nikwambie kitu kimoja.
Sports Arena.